والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فيا أيها الناس عباد الله، الله سبحانه وتعالى na mtume wake sallallahu alayhi wasallam ametuamrisha sisi kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi na kushikana na utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtume sallallahu alayhi wasallam alipojiliwa na sahaba akamwambia mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa Uislamu umekuwa kwangu mimi ni mkubwa, inna sharai al-islam qad kathurat alayya, Uislamu kuna sunna mbalimbali ambazo kwamba ni nyingi, basi nielekeze katika jambo ambalo kwamba nikishikana nalo itakuwa ni jami' lenye kukusanya mambo mingi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah, rawahu Tirmidhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, usiwache ulimi wako kuwa na unyevu unyevu wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana katika kila hali ujaribu na ujitahidi kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Na miongoni mwa dhikri ambazo kwamba zapendekezwa kwa Muislamu kushikana nazo ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala maghfira, al-istighfar. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim. Na mumtaki Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa kurehemu. Na pia Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, tuba liman wajada fi sahifatihi istighfaran kathira, rawahu Ibn Majah radiyallahu anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema tuba, na ulama wakifasiri maana ya tuba, baadhi yao wakasema kuwa ni pepo, na wengine wakasema kuwa ni shajar katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wengine wakasema ni maisha mazuri hapa ulimwenguni. Tuba liman wajada fi sahifatihi istighfaran kathira, bimaana atapata maisha mazuri yule ambaye kwamba atapata istighfar nyingi katika nyaraka zake kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa tukithirisheni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala istighfar kwa wingi. Pia katika dhikri ambazo kwamba zapendekezwa ni kusema subhanallah wa bihamdihi subhanallah alazim. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم، رواه البخاري ومسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kalimatani, maneno mawili ambayo kwamba ni mepesi kwa ulimi lakini ni mazito katika mizan kesho mbele Allah subhanahu wa ta'ala, habibatani ila arrahman, na maneno kama hayo Allah subhanahu wa ta'ala huyapenda. Maneno yenyewe ni kusema subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim. Pia vile vile yapendekezwa kwa Muislamu kusema la haula wala quwwata illa billah. فعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قل لا حول ولا قوة إلا بالله فإنها كنز من كنوز الجنة، رواه البخاري ومسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, sema la haula wala quwwata illa billah fa innaha, kwani kusema la haula wala quwwata illa billah kanzun min kunuzil janna, ni hazina miongoni mwa hazina za pepo la Allah subhanahu wa ta'ala. Pia vile vile yapendekezwa kwa Muislamu kusema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, na maneno kama haya hupendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala zaidi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ahabbu al-kalami ila Allah arba', subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, rawahu Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ahabbu al-kalam, maneno ambayo kwamba pesa zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni manne.
Ni kusema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, wallahu akbar. Na bora ya dhikri ni la ilaha illa Allah. فعن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: أفضل الذكر لا إله إلا الله، وأفضل الدعاء الحمد لله. رواه الترمذي وابن ماجه. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema bora ya utajo kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni kalimatu tauhid, kalimatu ikhlas, kusema la ilaha illa Allah, na bora ya dua ni kusema alhamdulillah. Kwa hiyo tukithirisheni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, na tunapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala tumtaje Allah subhanahu wa ta'ala kwa ikhlas, na tumtakasie Allah subhanahu wa ta'ala utajo wake. Na pia vile vile tunapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala yapendekezwa tumtaje Allah subhanahu wa ta'ala tukiwa na tahara. Pia vile vile tupige mswaki kabla ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ibadallah, tutumie vidole vyetu kuhesabu adhkar zetu, wala tusizuie katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam.